Mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT na kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo na maslahi ya FPCT ukiwa kama kiongozi wa FPCT ngazi husika? Kama jibu ndio, useme ndio, nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu huu wa kichungaji kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo iliyowekwa na FPCT? Kama jibu ni ndio, useme ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utaongoza kwa haki na kwa utukufu wa Mungu bila ubaguzi wala upendeleo wa kabila, rangi, jinsi au rika? Kama ni ndio, useme ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utafanya kazi hii ya kichungaji kwa uaminifu wote na kwa uwezo wako wote kadiri Mungu atakavyokuwezesha wewe mwenyewe, ukiwa kielelezo kwa viongozi walio chini yako na kwa kanisa lote? Kama jibu ni ndio, useme ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utakuwa mwaminifu kwa mali za kanisa kwa kuzitunza vema bila kujipendelea wewe, rafiki au jamaa yako, na kuwa utahakikisha unasimamia matumizi ya mali hiyo kama ilivyopangwa na vikao halali vya FPCT au kama katiba ya FPCT isemavyo pamoja na miongozo yake? Kama jibu ni ndio, useme ndio, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana. Sasa nakwenda kwa mke wake. Je, unakubali kwa moyo wako wote kwamba mume wako awe mchungaji wa kanisa na wa kanisa la FPCT Mwilamvya? Kama unakubali sema ndio, ninakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Je, utaheshimu huduma yake kuwa ni ya kiroho wakati wote atakapokuwa nayo katika kazi ya Mungu? Kama ndivyo utakavyofanya, useme ndio, nitafanya na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya na Mungu anisaidie.
Je, unakubali kumsaidia mume wako daima kwa kumwombea ili mizigo ya kiroho atakayobeba isimlemee mno? Utakuwa tayari kumtia moyo wakati wa kukata tamaa, utamfariji wakati wa kuhuzunishwa, na katika nia njema ya Injili kumuhimiza mahali anapoona anaelekea kuchoshwa na kazi hii. Kama utafanya hivyo, useme nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, unafahamu kwamba hata wewe unatakiwa uwe kielelezo chema katika usemi na mwenendo wako mbele ya Mungu, kanisani na kwa wale walio nje ya kanisa, kwa heshima ya huduma ya mume wako? Kama ndivyo unavyofahamu, useme ndio, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninafahamu hivyo na Mungu anisaidie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba nitamke maneno haya, tamko la mchungaji. Mimi mchungaji Shadrack Bunono, nikiwa mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Kasulu, kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na FPCT, na kusimika wewe Jackson Fanuel Ruvamuwabu kuwa mchungaji wa kanisa hili la FPCT Kasulu mjini leo hii tarehe, jamani, tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tano, mwaka 2000 na ngapi? Na hii ndiyo.
Ishara ambayo nataka kusimika, tulikuwa tukiandaa Biblia pale lakini hazikuwepo na katiba wala mwongozo, lakini nakusimika katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote waseme amen. Baada ya tamko hili, ninaomba apige magoti ili tumbarikie. Naomba wote tusimame, wachungaji wasimikwa, naomba mje tumbarikie.